Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndani ya Jamal Islam TV. Karibuni tena ndugu watazamaji, tunaendelea na vipindi vyetu vya hapa na pale, mara kwa mara tunawapitisheni ndani ya TV hii.
Jamvi la Nasaha hakika ni ya kweli. Hapa hapa ndani ya Jamal Islam TV, ikiwapa nasaha na kujenga nyoyo za jamii duniani kote. Wakiwepo wenyeji wetu Mufti Sefu na Ramadhan, mgeni wetu rasmi Sheikh Jamal Swaleh.
Sasa ndio nikasema vijana wako vizuri, lakini mna vurugu.
Hapa hapa ndani ya Jamal Islam TV. Wazee,
Karibu Jamvi la Nasaha.
vijana, wake kwa waume, karibuni kwenye Jamvi la Nasaha.
Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Sawa na ahadi zilizotolewa na Mheshimiwa Shekhe kwamba mwezi wa pili atakuwa tayari kuanzisha kipindi cha malezi. Kwa hivyo na mwezi wa pili umetimia, imemlazimu sasa aweze kutimiza ahadi aliyoitoa ndani ya Jamal Islam TV. Karibu tena Shekhe.
Nashukuru.
Naam. Shekhe, na swali nataka kuuliza na maswali kama mane nitakuuliza. Swali la kwanza ni hili. Kipindi chetu ni malezi katika Uislamu. Lengo nini hasa?
Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Swala lako lengo, malezi.
Lengo.
Sawa sawa. Swala lizuri. Lengo tuna malengo mengi, lakini yanaweza kuwa yanalenga kitu kimoja.
Ndio.
Miongoni mwayo malengo mengi, tuwapate waumini wanaojitambua. Unanifuata shekhe?
Ndio.
Tuwapate waumini wanaojitambua.
Naam.
Unaweza kuwa mtu upo lakini hujitambui, hujajidurusi we wote ukafikia kujitambua.
Ndio. Ndio.
Hivyo tuwapate waumini wanaojitambua, hilo ni moja.
Naam.
Halafu la pili, tuwapate waumini ambaye baada ya kuzinduliwa anakata mstari.
Sawa sawa.
Anaweka mstari, anasema sasa naanzia hapa, manake naanzia mabadiliko hapa, na anabadilika.
Sawa sawa. Naam.
Mfano mdogo, sasa hivi tumo ndani ya mwezi wa Shaaban 1446 Kiislamu, sawa na 2025.
Naam. 400. Naam. Ndio. Naam.
Anaweka mstari kuanzia sasa kwenye tarehe hii na Shaabani hii, inshallah ninaahidi mabadiliko.
Naam.
Mstari ni huo. Kisha anachora zile nani za mabadiliko yenyewe.
Sawa sawa.
Nitavaa hiki, nitahusika na hiki, nitafanya hiki.
Ndio.
Inabaki ni kumbukumbu mwenye akili yake kuwa Shaabani ya mwaka 1446 alhamdulillah ilinisaidia na nilibadilika, na labda mchango mkubwa kwenye Jamvi la Nasaha walinisaidia nasaha nyingi na nimeweza kubadilika.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hilo ni lengo pia. Lakini pia Mufti Sefu, tuwakose wale waumini ambao yeye anatafiti, anakaa anatafiti.
Naam. Sawa sawa.
So ana Shaaban, baada ya Shaaban Ramadhani inakuja.
Naam. Naam. Ramadhani ndio.
Unajua kuna watu na hasa nchi za ng'ambo, anakaa anatafiti majira, anageuka kama msomi wa fani ya majira. Majira ndani ya Ramadhani, la usiki, mchana mrefu huyu, masaa ya mchana ni mengi, na labda anawekeza katika akiba yake kukimbia ule mchana.
Ndio. Naam. Sawa sawa.
Unanipata shekhe?
Naam.
Ule mchana anaukimbia, yeye anasafiri kuja likizo sehemu nyingine ambapo kisha peleleza kule masaa yake ni mafupi, anakimbia swaumu ya mchana mrefu.
Naam.
Unaona shekhe?
Naam.
Tuwakose au waumini, maana tuwapate waumini.
Sawa sawa.
Yule ananani, si haya, si Mungu ndio kapanga haya.
Naam.
Insha Allah napambana kwa ajili ya taa yangu, isitoshi ni zawadi amenizawadia Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata muda mrefu wakati ananipokea na kunikubalia matendo yangu.
Jalla jalal. Naam. Ndio.
Nikimalizia, miongoni mwa malengo, tuwakose pia wale waumini.
Naam.
Akileleka kimalezi, tunawakosa wale waumini, tunapunguza ile idadi ndani ya Ramadhani.
Ndio.
Wake anakaa anachora yeye vyakula, mafuta ya maoki sijui bei, farini bei, sijui hiki kimepanda bei.
Sawa sawa.
Ubongo unafika unampa majibu, tumekufa.
Ndio.
Unaona Sheikh, ye Ramadhani ameiona ni kula.
Naam, ndio kabisa. Kweli kabisa.
Wake kila kitu anachora bei, anafika anajipa majibu, tumekufa.
Naam.
Ndio.
Wakati si hivyo, tuwakose waumini wa namna hiyo, tuwapate waumini yeye namba moja kabisa anaweka mbele taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo vingine tabaan.
Sawa sawa. Jalla jalal.
Na akiweka taa Mwenyezi Mungu, yale aliyoyaona magumu na mazito kimaisha, anajikuta yuko kwenye takbira zaidi.
Naam. Naam. Kweli.
Ramadhani imepita na hakukuwa shida yoyote ndani ya Ramadhani.
Naam. Naam.
Wadhalika ala Allah yasir, na hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala mepesi sana. Kwa hiyo tuwapate waumini wa sura hii.
Sana kabisa. Naam.
Hivyo malezi yana madirisha mengi ambayo tunalenga kuyafikia biidhnillahi ta'ala, inshallah.
Sawa sawa. Inshallah. Naam. Na imani kuwa ndugu mtazamaji umesikia lengo haswa la shekhe ambalo alikuwa anakusudia. Sasa swali linakuja la pili ni hili. Tukiwa kwenye namba 2 sasa, ili katika swala la namba 2.
Ndio.
Katika masuala ya hiyo malezi, wazazi unawanasihi nini na watoto pia unawanasihi nini katika malezi ya Uislamu?
Ndio. Swala zuri, swala zuri. Kwa wazazi nianze nitaanza labda kwa kuwaomba msaada.
Sheikh, wa pesa.
Mufti Sefu, inaonekana pesa kwako ziko mbele sana.
Sisi tunazoea kama mtu kawaida ukisikia msaada wengi wanakuwa wanalenga ni pesa sana sana, ukisikia ni pesa.
Ni kweli.
Sasa ndio nashtuka tujue unawataka maki wazazi wakupe pesa.
Ni kweli. Ni kweli, na ndio hujakosea, na ndio maana zikaitwa mali.
Naam.
Wanasema wasomi li anna nufusa tamilu ilaiha, kwa sababu nafsi zinamili kwenye mali, ndio maana zikaitwa mali.
Naam. Naam.
Ni tamshi la Kiarabu.
Naam.
Hujakosea, lakini ni msaada ambao nitawaomba wazazi, nitawaomba wazazi msaada wawe kiigizo cha kutusaidia malezi haya kufana kwa watoto wao. Ndio msaada nitawaomba wao wenyewe wawe kiigizo.
Ndiyo. Ndiyo Sheikh.
Kiigizo vipi? Unajua mtoto nyumba ameleleka yemo anakopi vile vitabia.
Naam.
Wazazi wakijengeka kwa tabia nzuri, kuna matarajio ndani ya hiyo nyumba kumpata mtoto mzuri.
Naam. Kweli.
Unanifuata? Wazazi ndani ya hiyo nyumba, baba mama, wakiwa siku tatu zikipita ni nyingi bila ngumi ndani ya hiyo nyumba, mara 8 usiku wako wanafumuana makofi, mara hivi ndani ya hiyo nyumba.
Naam. Ndiyo. Naam.
Shekhe, watoto wa ndani ya hiyo nyumba kwenye maujumba yao, ima akioa au akiolewa, kama ameolewa kabla hajapigwa hajaona kuwa anatengeneza ujumba, sababu mamake alikuwa anapigwa kila siku.
Naam. Hilo kweli. Ndiyo.
Unanifuata shekhe?
Ndiyo kabisa.
Ataamsha tu chokochoko mpaka aguswe kwenye mwili.
Naam.
Ndio malezi kakulia kwao.
Kayaona.
Kama ni mwanamume ni hivyo hivyo, kabla hajamgusa mke wake kwenye mwili hajaona kuwa ujumba unakwenda salama, kwa sababu ndio malezi kakulia kwao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio nasema nawaomba wazazi msaada, watusaidie malezi kufana, manake wawe kiigizo ndani ya nyumba yao, maisha yao ya ndoa, wawe ni walimu wazuri wa hawa watoto wao. Vijana wao wanasoma rekodi nzuri, vijana wayaone mapenzi kwa wazazi, waone huruma, waone taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayaone mengi mazuri, kwa sababu yale mabaya ndiyo mtoto anakwenda anarithi.
Sawa sawa. Jalla jalalu. Ndiyo.
Unanifuata Sheikh?
Ndiyo kabisa.
Haujamuona dada ameolewa? Mufti Sefu, wewe umeoa?
Ndiyo.
Labda halijakukuta hilo, silipeleki nyumbani kwako.
Naam.
Hujaona kuna mtu anakaa anakwambia miaka 10 ya ndoa sijaja na mkoba kutoka kutafuta riziki huko, nikaingia wani, mke wangu akanikimbilia kuja kunipokea ule mkoba. Hujaziona nyumba za namna hiyo?
Bado. Mimi nazoea napokelewa tu sana. Kisa sasa
Na mke labda sehemu amekaa, labda anasukwa na wenzake, yeye mwenyewe anaona haya kwenda kumpokea mume wake, kwa sababu nyumbani hajamuona mama yake.
Naam. Ndiyo.
Alinyanyuka siku moja kwenda kumkimbilia mzee kumpokea. Hawezi kuzua kitu ambacho hakukionaga nyumbani kwao.
Hilo kweli.
Ndio maana nasema watusaidie kuwa malezi kwa malezi kufana kwa yale ambayo wanaishi nayo ndani ya nini, ndani ya nyumba yao.
Naam. Kweli.
Akiona wazazi mashallah wanabashasha, wanacheka, wanabadilishana fikra, wana nani, raha ndani ya nyumba yao, watoto wa ndani ya hiyo nyumba ni hivyo hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Unafuata Sheikh?
Ndiyo.
Waarabu wana mithali inasema, masha tausu yawman biftikharin faqallada mishyatahu banuhu.
Naam.
Ndege tausi siku moja ilitoka nje ndani ya jumba lake lile, ikapanua mabawa, zile mbawa ikatoka imevimba.
Naam.
Ye ndiyo baba. Vitoto vikitoka nyuma yake na vyao huwa vinajifanya kuvimba kama kisi baba yao amevimba, wake watoto wakaiga kuvimba kwa baba yao.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo unapopiga ngoma nyumbani, ulivyo wewe, nyumba yako itakuwa hivyo.
Kweli.
Unanifuata Sheikh?
Naam.
Nyumba yako itakuwa hivyo.
Naam.
Kuna vitu tunapokea vya kesi za ndoa, kero za ndoa, mpaka unatizama hawa vijana nini?
Naam. Naam.
Halafu niseme Mufti Seif, wangekuwa wametusaidia hawa vijana, wangetusaidia kwa kweli, si labda si mimi mwenyewe na mashehe wengine wangetusaidia.
Naam. Naam.
Shekhe wakati fulani anasumbuka, lakini tatizo liko wapi? Hawa tatizo ni nini?
Naam.
Wangetusaidia wakatuita, Sheikh Jamali njoo mara moja. Kisha ukanipeleka faragha kule nyuma ya nyumba, ukanambia Sheikh, usisumbuki sana, nimevuta bangi.
Naam. Naam. Hiyo kabisa kweli. Naam. Ama akakubali bana kweli, japokuwa kwa shekhe umefika, mimi ndo nina makosa. Sasa nifanye njia zipi za kuweza? Naam.
Wakatusaidia hata hilo.
Ile inakuwa ni afadhali.
Mimi huwa nasumbuka ni nini, mbona sioni tatizo, lakini tatizo nini mpaka wafikie hapo?
Ndio. Ndio kabisa.
Sasa wangetusaidia tu, tunavutaga bangi, ingenifunga mimi mlango la kwenda kutafuta Ibn Taymiyyah anasema nini, fatawa za Sheikh Uthaymeen zinasemaje, nani ningefunga vitabu nikajua shortcut ni kumbe wanavutaga bangi.
Naam. Naam. Naam.
Sababu ni matatizo ndani ya maisha ya nini, maisha ya ujumba.
Ndio kabisa. Kweli.
Kwa hiyo kwa wazazi ni msaada huo, mimi ningeomba kwao kuwa walimu wazuri. Unanifuata?
Naam.
Aha, kwa wazazi ningeomba kwao, tutafika huko. Manake kabla ya kutafiti ni nani mwenzangu ambaye nataka kwenda kuanza naye maisha ya ndoa, kabla ya kutafiti huko aidurusi kwanza ndoa yenyewe kwa ujumla wake, aidurusi ndoa.
Naam. Ndio.
Hicho ni kitu Bana Sefu nikusaidie, kitakusaidia katika maisha yako mambo mengi.
Kime. Naam.
Unapopanga kitu, mathalan Jamali, ninapanga TV online, na hii TV online ina malengo sawa sawa. Haya malengo nimekwisha yapanga. Unaona nimepanga nini?
Naam.
Kwanza nimepanga malengo yangu, yale malengo yale nayapanga.
Malengo. Naam. Naam.
Haya malengo itanisumbua. Pointi ya pili, nani anakuja kunitekelezea haya malengo?
Ndio.
Unaona shekhe, naanza kupanga malengo na kazi zangu, kisha sasa ninatafiti, si ndio malengo haya?
Naam. Naam.
Nani anafaa kunitekelezea malengo? Naweza nikachoka na labda ukasafiri mpaka Kigoma na Dar es Salaam kwenda kumtafuta.
Ndio. Ndio.
Unaona shekhe, tunaharibikiwagwa hapo.
Naam. Ndio. Na kingine shekhe?
Mtu kabla ya kupanga vitu vyake, kunani kutafiti nani wa kunani, anaanza kupanga watu, santima zinakuja, alafu wale watu ukiwatwisha sasa yale malengo hawayawezi, yanakwama, kwa sababu ulifikiria santima za watu kabla ya kufikiria yale malengo kufika, wanani wanayaweza kuyabeba, unafata.
Ndio. Kweli. Naam.
Kwa hiyo anadurusi ndoa kwa ujumla, kisha anafika anatafiti sasa, nani mama anaweza kuja kusafiri na ndoa yangu tukafika kwa haya.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona, watakuwa wametembea vizuri.
Naam. Ndio.
Hivyo wazazi watusaidie kwa hilo. Nadhani majibu ya swala lako nimekwenda mbali kidogo, yatakuwa yanatosha
Liko wazi sana kabisa hapo. Na imani kwa ndugu mtazamaji umesikia.
vizuri.
Lengo haswa sio kwamba msaada anaohitaji shekhe ni pesa, hapana. Malengo ni hayo, kuwa mfano katika manyumba wazazi. Alafu na suala la nne ambalo tunarudia kwa sababu nilikuuliza na vipi tena kuhusiana na watoto. Una wanasihi nini watoto? Ili kuwa ni nasaha kwa wazazi. Sasa watoto nao unawanasihi nini?
Na kipindi chetu malezi, unajua watoto au vijana kwa ujumla, wasichana kwa wavulana, ndio tunalenga hapo sana, kwa sababu dunia ya maharibifu ndio inawatafuta hao sana.
No. Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo tunalenga hapo sana, na wazazi tunapita emo kwa wazazi pia.
Ndio.
Hao watoto, nasaha yangu ningewaomba wawapende wazazi wao mapenzi ya kweli.
Ndio.
Unanifuata Sheikh?
Ndio.
Ndio nasaha yangu, wawapende wazazi wao mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli yepi Sheikh Jamal? Mapenzi ya kweli ni yale mapenzi unajua mtoto unapokwenda hovyo ukawa hushikiki, vurugu zote upo na hivyo.
Ndio. Naam.
Kwanza unamuumiza mzazi wako kisaikolojia katika hii dunia, sawa?
Naam.
Wewe utampenda mtu ukae unamuumiza tena hisia kisaikolojia.
Haiwezekani.
Ndio nimesema mapenzi ya kweli.
Haiwezekani. Ndio.
Mapenzi ya kweli unajitenga mbali kuanguka na kila lile ambalo litamkera baba yangu, ili litamkosti mama yangu, unajitenga mbali na hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kubwa zaidi pia litamkera, linamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal. Naam.
Ukienda hivyo wewe unawapenda wazazi wako mapenzi ya kweli, lakini ukienda kinyume na yale ambayo wasioyataka wao na hasa yakawa hayana makosa kidini, wewe mapenzi ya mnadanganyana.
Kweli kabisa. Naam. Kweli.
Unanifuata vizuri?
Kweli.
La pili, mapenzi ya kweli, ukiwapenda mapenzi ya kweli unawapunguzia mzigo mzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu kwenda kwako hovyo wao wataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hesabu kwao hazitopita salama kwa wewe kuharibika.
Naam. Naam. Jalla jalalu. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Umekwishaona?
Naam.
Kumbe mapenzi ya kweli na waondoshea pia matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu. Jalla jalalu.
Vile vile katika dunia mapenzi ya kweli, siwezi kufanya visababu vya kuwafanya wazazi wangu kila siku wako polisi, wako mahakamani, wako hivi, inawakera.
Ha? Ndio. Ndio. Sana.
Kwa hiyo waondoshee pia hilo, kujikuta linawapa matatizo mbele ya Allah.
Ndio.
Ukitembea salama ni dalili ya kuwa unawapenda mapenzi ya kweli. Kwanza unaweka sawa kisaikolojia duniani, lakini pia unawaondoshea mizigo ya maswala mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Naam.
Kesho huyu mtoto anakuwa anawapenda wazazi wake mapenzi ya kweli. Ndio.
Naam. Na hapo kwa kusema sasa wale watoto wawapende wazazi wao, ni kipi wanaweza kukifanya wenyewe kama kiakili kusema wawapende zaidi? Na kuna wakati wazazi nao unakutana mzazi anawabagua watoto kama vile hivyo. Sasa hao watoto ambao wako na tabia hizi mbaya watafanya nini?
Tutakuja kufika Mufti Sefu, tutakuja kufika.
Naam.
Mada hii ni pana sana.
Ndio.
Wazazi wana makasoro pia mengi, unafuata?
Ndio. Naam.
Wana makasoro mengi.
Ndio.
Mathalan, we hujashuhudia mtoto anasoma shule, anafanya vizuri shuleni, mzazi miaka, hasa baba, na hata siku moja hajampongeza mwanaye, na anafanya vizuri.
Naam. Naam. Hilo kweli. Naam.
Na wazazi wengine hajui hata mwanaye anasoma somo la ngapi.
Hiyo kweli. Na kwenye anasoma hapa juu.
Wana Mungu. Anashtuka tu anaambiwa kesho ni sikukuu ya diploma.
Naam.
Baba naomba koti.
Naam.
Umemaliza? Imemaliza.
Naam.
Unaona shehe?
Hilo kweli.
Lakini huyo huyo mtoto akifanya vibaya shuleni na labda ripoti zikaja ni mbovu, mzazi anatoka kwa gia zote na kutomboka.
Naam. Ndio. Ndio.
Unanifuata?
Naam.
Kwa nini atomboke kwa kufeli? Hajacheka na kumfurahia kwa kufaulu. Unafuata shehe?
Ndio.
Hizo ni kasoro ziko kwa wazazi.
Naam.
Kwa hiyo tutakwenda pote huko inshallah kwa watoto kitu gani wafanye na hivyo, na sana kwa mimi wajikite sana kufata vipindi vyetu kama nilivyosema, kwa sababu tutawalenga wao sana.
Naam. Naam. Na hapo ndio nilikuwa nakusudia.
Aha, na kuwalenga sana itawasaidia.
Ndio. Naam.
Atakwenda na nani? Nitaomba mimi muda watakuwa wanatufata kwa kweli, atakuwa amenifurahisha sana yule ambaye atakuwa anafata kama masomo, maana yuko ananukulu baadhi ya pointi hizi na zile na hivi, itatusaidia sana, na naamini watapata kwa kiasi fulani faida itawasaidia.
Naam. Ndio. Kweli kabisa. Ndio. Naam, tunashukuru sana Shekhe katika nasaha ambayo uliitoa ama mafunzo uliyotoa, tabia ndani ya Uislamu. Kwa kweli ndugu mtazamaji, fuatilia sana kipindi hichi, kitakusaidia wewe mzazi na wewe mtoto, kitakusaidia kupitia nasaha njema na utaweza kufaulu hata katika maisha yako. Utaonekana mtoto bora na wewe mzazi utaonekana mzazi bora kupitia maneno ambayo uliyapata kwa Shekhe. Usisahau kucomment hapo, subscribe, utaiona alama ya kengele, bonyeza hapo, utazidi kupata vipindi vyetu mara kwa mara ndani ya Jamal Islam TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.